Kama mlivyoona positioning aliyokuwepo na akafunga ile goli, na maana ni mchezaji ambaye anajua kujiposition mbele ya goli. Kwa hiyo sina wasiwasi, na nafikiri kocha mwenzangu pia hana wasiwasi hilo, kwa sababu mchezaji mzuri kama striker vipi anajiposition kwenye ufungaji, ile kitu muhimu. Kwa hiyo huyo mchezaji hana wasiwasi kwamba siku akiizoea timu na akizoea mazingira ya Tanzania, na imani atakuwa katika moja ya wafungaji wazuri.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Simba kwa Lionel Ateba wamelamba dume.
Unaweza kusema kwa sababu huwezi kumhukumu mtu kwa mechi moja kwamba sio mzuri au mzuri sana, hapana. Isipokuwa tu wanasimba tusikate tamaa. Ushindi ni ushindi, wa goli moja, goli 10 ni point 3. Kwa hiyo timu inaposhinda, naona kwenye magrupu au kwenye media wanasimba wenyewe wanaanza kulalamika, oh, ushindi mdogo. Hapana, ushindi ni ushindi, upate goli 3, upate goli 7, yote ni ushindi. Kwa hiyo tuisapoti timu yetu, tuhakikishe kwamba kila mechi inayokuja mbele yetu ni kama fainali, ili tukusanye pointi turudi kwenye ubingwa wetu.
Naam, tunaungana moja kwa moja na kocha Talib Hilal ambaye ni kocha ashaye kuifundisha Simba katika vipindi tofauti, lakini ni mchezaji wa timu ya taifa zamani ya Tanzania na pia amecheza pia hapo hapo Simba na ni miongoni mwa makocha ambao wana historia kubwa sana mpaka dakika hii. Ukizungumzia Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambazo zishawahi kumtoa bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika Zamalek, na akiwepo miongoni mwa watu ambao walikuwa katika mikakati hiyo ya kuitoa Zamalek. Hapa namzungumzia Talib Hilal, tunaungana naye moja kwa moja kuweza kuzungumza michezo. Kocha Talib Hilal, kama unanisikia hapo ulipo.
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu, habari ya muda huu?
Nashukuru salama kabisa, namshukuru Mungu.
Ndio,
Ndio.
bila shaka huko mnaendelea vizuri kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Naam, kocha, nimekutafuta kutokana na Simba walipata nafasi ya kupata mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Ahly ya kwa maana Al Hilal ya Sudani.
Ndio.
Ni mchezo ambao walitoka sare ya kufungana 1-1 katika mchezo huo. Kama uliufuatilia, uliiona Simba ambayo ilikuridhisha kuhusiana na mchezo husika?
Mchezo ulikuwa mzuri, nimeufuatilia. Mchezo ulikuwa mzuri na niwapongeze Simba kwamba wamepata kipimo kizuri au mazoezi mazuri kabla ya mechi yao na nafikiri timu ya Ethiopia katika mishando ya Confederation
Wanacheza na Al Hilal Tripoli, Al Ahly Tripoli ya Libya.
ya Libya. Kwa sababu ukitizama Libya, Sudan, mchezaji wao takriban ni ule ule kama sisi huko kwetu East Africa, mfumo wetu hatuna tofauti sana. Kwa hiyo na wao upande wa kwao kule ni takriban mfumo ndio huo huo. Kwa hiyo kipimo kizuri kwa Simba, na pili wamecheza na moja ya timu kongwe na timu yenye historia katika bara la Afrika. Mechi ilikuwa nzuri, especially kipindi cha kwanza. Kusema kweli ilikuwa mechi nzuri kwa timu zote, na upande wa Simba waliniimpress kwamba speed ya mpira ilikuwa iko nzuri, movement za wachezaji zilikuwa nzuri. Unaona mpira ukipotea walikuwa wanajaribu as soon as possible ku gain possession mara ya pili, na ukitizama wachezaji walikuwa na ari, wamejituma vizuri. Hicho kilichofanyika kipindi cha kwanza, kwa maana wakaweza kupata hata lile goli lao. Kwa hiyo hiyo ni dalili nzuri kwamba timu inaenda kwenye mstari mzuri.
Lakini kocha, tukiuangalia Simba hasa kocha Fadlu Davids ambaye hana muda mrefu ndani ya kuiongoza Simba, mchezo wa Al Hilal ya Sudani, mchezo ambao watu wengi walitarajia kuona first 11 ya Simba ndio ambayo inaanza, kwa maana wale wachezaji ambao huwa anatumika kwa kuanza katika kikosi cha kwanza Ili kuweza kuwaunganisha, wakati katika baadhi ya michezo tumeona kuna kuwepo na mapungufu. Pengine watu walidhani kwamba kuwepo na mchezo wa kirafiki ilikuwa ni kuongeza nguvu ya kutafuta first 11, hasa timu ambayo pengine inaenda kucheza katika mashindano ya kimataifa siku za mbeleni.
Kwa upande wangu nahisi kocha anaye first 11 yake, kwa hiyo alitaka kupata wachezaji wa ziada ambao kwa mfano usitegemee first 11 siku zote itakuwa hiyo hiyo. Kuna kupewa kadi, kuna mchezaji kuumia, kuna mchezaji kuumwa. Kwa hiyo labda aim yake ilikuwa pia kutafuta position fulani, akitokea mchezaji fulani kaumia, kaumwa, anakuwa na already replacement nani anaweza kufit pale kwenye ile position. Kwa hiyo nafikiri ndio maana ukaona akaanzisha baadhi ya wachezaji ili awaone wana uwezo wao.
Lakini wakosoaji wengi wanasema kwamba kwa jinsi ambavyo mwalimu kwa sababu ya ugeni wake ndani ya kikosi na baadhi ya wachezaji wamekuwa wageni mpaka dakika hii haionekani first 11 yake ni ipi, kwa sababu kumekuwa na maingizo tofauti kama kuwajaribisha wachezaji bado hajapata ni mchezaji gani ambaye anaweza kumwamini katika michezo mikubwa ambayo inaendea hapo mbeleni. Hii huoni kwamba inaweza ikaleta madhara makubwa sana baadaye, kwa sababu anakuwa hana kikosi ambacho anakiamini. Kila mmoja anaweza akawa anamuingiza na mtoa, anamuingiza na mtoa bila kuwekeza nguvu ya wachezaji pia kufahamiana hasa kiuchezaji na kimuundo pia.
Kama nilivyosema siku za nyuma, nakumbuka katika mahojiano yetu, hao wanaolalamika ni wale watu sio wa mpira, ambao sio technical watu wa mpira, ni watu wa nje tu, mtu anauona mpira ule kwa ushabiki. Unaona kocha na uhakika mimi mpaka sasa hivi naweza kusema 80 to 90% ameshakuwa naye first 11 yake. Kwa hiyo ndio kwanza ligi mechi mbili takriban wamecheza, umeona, na hizi friendly mechi. Kwa hiyo kisha jua time kama hii imefika kuwa takriban 80 mpaka 90 kwa mia, mimi kikosi changu ni nani. Kwa hiyo anajaribu kuongeza watu ili kujua uwezo. Unajua kwenye football usitegemee watu 11. Mtu mwenye benchi zuri, timu yenye benchi zuri ndo siku zote anafanya vizuri kwenye mashindano. Kwa hiyo anajaribu kuwa na wachezaji at least 15 mpaka 16 ambao watakuwa karibu yani takriban level yao sio kubwa sana tofauti ya mchezaji na mchezaji. Ndio maana utaona kwa mfano mechi ya jana aliwapa nafasi baadhi ya wachezaji kama huyu kijana anacheza namba 6 Mtanzania nani, umeona, na amecheza vizuri.
Ndio.
Mimi binafsi nimependezewa na anavyocheza. Kwa hiyo ile peke yake nampa kocha imani na wachezaji wake kwamba siku zinavyokwenda, hata ikitokea chochote kwenye timu, sina tatizo la kutafuta replacement. Already yuko, nimeshajua mtu gani anaweza kumreplace mchezaji wangu, mchezaji gani. Kwa hiyo tusizubaike na hawa watu wanaolalamika nje nje, hizo zote ni kelele, kwa sababu watu hawajui mpira.
Lakini kwa ujumla sasa, kwa upande wako bila shaka umeshaona au bado nawe pia hujaona kwamba kocha ana first 11 na ipi ni first 11 yake katika wachezaji wake ambao yuko nao sasa hivi? Kwa upande wako umeshaona first 11 ya kocha Fadlu Davids?
Ukitizama tuseme goalkeeper huyu kutoka Burkina Faso, si wapi nani huyu, yule nafikiri ndio chaguo lake la mwanzo. Alafu chama mechi nyingi anaanza Kapombe na Mohamed Hussein. Kwa hiyo hapo inakuonyesha kabisa kwamba hao kisha waamini. Alafu katikati Che Malone anacheza na Hamza kama sikosei.
Ndio. Abdulrazak Hamza.
Kwa hiyo Abdulrazak, unaona. Kwa hiyo pale pia unaona mechi nyingi wamecheza hao wawili wamecheza pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo kocha kaiona ile partner yao ni nzuri. Kwa hiyo hiyo backline unaweza kuwa tayari wewe mpaka sasa hivi umeshajua kocha backline yake ni nani first 11, unaona. Ukija katikati kuna mchezaji huyu Marasta nani jina lake Miolo linatoka,
Namba ngapi?
anacheza katikati mzuri, anazunguka all kiwanja chote. Sasa hivi ndio hot cake ya Simba.
Debora.
Debora, unaona pale una Debora, alafu una huyu anatoka KMC, umeona Awesu Na kuna huyu mwingine nafikiri ametoka Nigeria.
Ndio. Awesu Awesu.
Kwa hiyo takriban hao watatu muda mwingi wameanza kucheza pamoja. Kwa hiyo unaona sasa kocha anawategemea hao kama combination yake. Sema kule mbele ndio kama huyo aliocheza jana, nafikiri ndio mechi yake ya kwanza aliofunga goli.
Ateba
Umeona eh? Ndio, sorry.
ndio.
Kwa hiyo alikuwa anamsikia, alikuwa hajawahi kupata nafasi kwenye timu, ndo mambo yalikuwa hajakamilika. Kwa hiyo kacheza jana kafunga, inazidi kumpa kocha moyo kwamba nina wachezaji wazuri mbele, kutokana na tatizo lilokuwepo siku za nyuma, labda hawana mfungaji. Kwa hiyo takriban ndo kama hivyo, Balua always kwenye timu yupo. Kwa hiyo ndo kama nilivyokuambia 80 to 90% ya kikosi cha kwanza kocha kisha kijua. Kwa hiyo wale wengine alikuwa anajaribu ili aone ikitokea pale katikati, umeona kaumia fulani, nani anaweza kuwa replacement. Kwa hiyo kocha yeye kama kocha na imani kwamba timu kisha ijua na kisha anza kuelewa wachezaji, kisha anza kuwazoea, na kikosi chake cha first 11 takriban 90% kisha kuwa nacho.
Kwa hiyo kwa upande wako kama kocha Talib Hilal, unaona kabisa pattern za Simba zimekamatana vizuri kiasi cha kwamba kwenye mashindano yanayofuata pengine ushindani na uwezo wa kufanya vizuri kwa upande wa Simba umekuwa umejitosheleza.
Ndio, mimi na imani sana timu imeshaanza kujuana na wachezaji nafikiri wameshaanza kumfahamu kocha anataka nini, wacheze vipi, umeona, na kocha anapanga timu kutokana na uwezo wale wachezaji aliokuwa nao. Kwa hiyo ni nzuri, kwa sababu kizuri kingine ambacho kinatupa matumaini ni kwamba benchi la wachezaji lililopo nje pia tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo hiyo haitompa kocha wasiwasi kwamba nikipungukiwa na mchezaji mmoja wawili timu yangu ita drop. Hapana. Umeona, hiyo peke yake pia inampa nguvu kocha kwamba ana kikosi cha watu 18 20 ambao hakina wasiwasi.
Lakini kwa upande wa mchezaji Leonel Ateba kapewa nafasi mchezo mmoja huo, licha ya kwamba alipata goli ambalo alifunga, unahisi kiwango alichokionyesha basi ubora wake uko sawasawa, au kupatikana kwa goli ndo kumeficha madhaifu ya jinsi anavyocheza na madhaifu yake aliyokuwa nayo?
Hapana, mchezaji mzuri mechi moja tu utaanza kumjua. Unafahamu yeye ni striker, kazi yake ni kufunga goli, na kama mlivyoona positioning aliyokuwepo na akafunga ile goli, na maana ni mchezaji ambaye anajua kujiposition mbele ya goli. Kwa hiyo sina wasiwasi, na nafikiri kocha mwenzangu pia hana wasiwasi hilo, kwa sababu mchezaji mzuri kama striker vipi anajiposition kwenye ufungaji, ile kitu muhimu. Kwa hiyo huyo mchezaji hana wasiwasi kwamba siku akiizoea timu na akizoea mazingira ya Tanzania, na imani atakuwa katika moja ya wafungaji wazuri.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Simba kwa Leonel Ateba wamelamba dume
Unaweza kusema kwa sababu huwezi kumhukumu mtu kwa mechi moja kwamba sio mzuri au mzuri sana. Hapana, mzuri kwa sababu striker kazi yako ni kufunga goli, katufungulia goli, kalifunga goli. Kwa hiyo hapo tumeona uzuri wake kwamba akaanza vizuri, ni mchezaji ambaye anaweza kufunga. Kwa hiyo mabaya yake hatutoyaona kwa siku moja, tusimlaumu mtu kwa mechi moja. Kwa hiyo kadiri mechi zinazokwenda, atakapopata time na kocha atakavyomwamini na imani, atathibitisha uzuri wake.
kwa kile kitu ambacho Simba kilitokea upande wao, kwa maana ya goli la Al Hilal ambao walilifunga, inaonekana ni makosa ya kwa maana ya ushambuliaji, ambapo walikuwa wanaenda kushambulia mara baada ya wao kupoteza mpira kwenye rebound, ukarudi sasa kwa maana ya mchezaji wa Al Hilal akapata nafasi za kupiga counter attack ambayo walipata goli. Simba uliona madhaifu kwa jinsi goli lilivyopatikana, madhaifu alikuwa sehemu gani haswa na nini ambacho Simba anatakiwa wachukue tahadhari katika michezo mingine?
Nafikiri ile goli ukitizama, Simba ndo walikuwa na mpira, walipopoteza wale jamaa counter attack wakaweza kufunga goli. Kwa hiyo tatizo lilikuwa wachezaji, baada ya kuona wale jamaa wanacheza wamepunguka mchezaji mmoja, ile system ya uchezaji nafikiri walipoteza mle kiwanjani.
Ndio maana ukaona wakawa watu wote wanaondoka wanatamaa kwenda kupata goli. Hata ukitazama ile counter attack ilivyokuwa, ilikuwa huku nyuma hakuna kabisa mtu aliyokuwepo. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri itafaa zaidi wajaribu kucheza kwa pattern ile ile, hata kama unacheza na timu ambayo ina pungufu mchezaji, usivuruge sistimu yako ya uchezaji au pattern yako. Kwa hiyo ile kosa alilofanya, nafikiri kocha atakuwa ameliona na atakwenda kulifanyia mazoezi na imani, na wachezaji pia watakuwa wamejifunza kwamba usicheze na mwenzako mpinzani yuko nusu ukafikiri mechi ni rahisi. Always ukicheza na timu ambayo inacheza pungufu inakuwaga ngumu, kwa sababu timu ya pili inacheza kwa ziada ya majuhudi, kwa sababu ile wapo mpungufu kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ile kosa lilotokea na imani imekuwa fundisho zuri kwa mechi zinazokuja ikija kutokea kitu kama hicho.
Simba watakuwa na mchezo mwingine kabla ya hawajakutana na Al Ahli Tripoli. Ni timu ya aina gani ambayo nafikiri inaweza kusaidia Simba kuipa quality nzuri, angalau kuikamilisha na kuionyesha madhaifu yake Simba kwamba sasa Simba wana madhaifu haya, waboreshe maeneo gani? Kwa sababu Al Ahli Tripoli ni ile ambayo ilifunga uhamiaji ya Zanzibar, lakini waisha kucheza hapa na Biashara, ambapo Biashara walishinda goli 2 kipindi hicho ambacho Biashara walishindwa kusafiri tena kuelekea Libya. Inaonekana ni timu inaweza kachukuliwa kama ya kawaida, lakini kuna uwezekano pia ikatokea surprise ya ambayo watu hawakutegemea. Simba wajipime na timu ya aina gani ili angalau pia watengeneze ubora zaidi kuelekea katika mchezo huo?
Sina uhakika, nafikiri utanisaidia. Wana mechi yote ya ligi kabla hawajacheza na hao jamaa wa Libya?
Kabla ya hapo hakuna mchezo wote wa ligi kwa sababu utakuwa tarehe 13, 14 au 15.
Okay. Kwa hiyo wakicheza na timu yote ambayo hata timu ya ligi ya Tanzania ambayo ipo kwenye ligi yetu, kwa sababu ligi yetu ni moja ya ligi ngumu sasa hivi katika Afrika, au hata wakipata mechi nyingine ya international kwa timu za jirani zetu kama Burundi, Rwanda, Uganda au Kenya, nafikiri itasaidia. Tusiwadharau wapinzani, kwa sababu kama waliwahi kufungwa na Biashara au wamemtoa timu ya uhamiaji, mpira haupo hivyo. Simba waingie huwa wanacheza na timu ambayo imequalify kwenye round hii, kwa hiyo ina maana ni wazuri, wasingefika hapo kama sio wazuri. Kwa hiyo wao waweke akilini kwamba tunacheza na moja ya timu nzuri ambazo zimeweza qualify. Nafikiri katika Libya ndo katika team experience za Libya ni mojawapo. Kwa hiyo wakipata mechi moja kabla ya hiyo na timu yote ya jirani kwa international, I mean international match itasaidia nafikiri.
Kocha, kwa kumalizia, na ningependa tu nisaidie kwa jinsi ambavyo umewafuatilia maforward wa Simba, ambapo kuna Steven Desse Mukwala, lakini kuna Leonel Ateba na kuna mchezaji wa Kitanzania Mashaka Valentino. Hawa ni washambuliaji wa Simba. Kwa upande wako unafikiri ni ungepewa nafasi wewe kuwa kocha wa Simba, ni mchezaji gani ambaye ungempanga kuwa kwenye nafasi ya kikosi cha kwanza ambaye unahisi angekusaidia kwa majukumu yako kukamilika sawasawa kati yao watatu?
Mimi nahisi karibu wote wako kiwango kimoja, labda wanatofautiana vitu individually. Yoyote ambaye yuko fiti siku hiyo ya mechi, nafikiri kocha akimwanzisha atakuwa hajafanya kosa. Kwa hiyo anaye choice ya watu watatu. Nafikiri mazoezi ya mwisho, ile siku za mwisho, ataona mchezaji gani ambaye yupo katika good mood au moral nzuri, umeona, na kiwango kizuri pale atakuwa atajua aanze na nani, lakini sina shaka na wote watatu atakayeanza sina wasiwasi na hata kijana huyu wa Kitanzania ni Mashaka nafikiri.
Ndio.
Ameonyesha uwezo mzuri na kadiri siku zinazoenda anapopewa mechi kocha anamwamini, naona anazidi kuimprove na kupata confidence zaidi.
Na vipi kuhusiana na Aishi Manula? Amekuwa ni golikipa ambaye amekaa muda mrefu bila kukaa kwenye milingoti mitatu, na katika mchezo huo alihusika moja kwa moja kwenye mchezo huo na akafanya vizuri, alikuwa na save za hatari kazipangua. Kwa upande wako unaweza kaizungumziaje comeback yake?
Unajua watu, kuna msemo unasema uzoefu hauzeeki, na Manula tunamjua Tanzania wani muda mrefu. Kwa hiyo na imani kama amerudi na ameanza mazoezi na timu na wana kocha mzuri wa makipa, kiwango chake kiko pale pale, kitarudi haraka sana alipokuwa, ingawa alisimama muda mrefu, na ni moja kati ya makipa wazuri katika nchi yetu ya Tanzania, lazima hilo tulikubali. Unaona? Kwa hiyo kiwango chake kitarudi, kitakuwa kizuri zaidi ya jana, kutokana na zaidi atakapokuwa kufanya mazoezi na timu, na sina shaka yani tofauti haitokuwepo baina yeye na hao makipa ambao kocha anao kwenye timu. Sasa hivi kuna makipa kama wanne, nategemea yani Simba hawana tatizo la magolikipa. Hiyo ni history ya toka Simba ilipoanzishwa miaka kina Mambo Sasa, Mahadhi, ukija kina Pazi, kina Mwameja, history inakuonyesha kwamba Simba upande wa goalkeeper always tunakuwa na mabest goalkeeper. Kwa hiyo sina shaka Manula atarudi kwenye kiwango chake, na itabaki jukumu la kocha kumwamini kipa gani aanze, kipa gani akae nje.
Kocha, ni kushukuru sana kwa mchango wako na maoni yako ambayo naamini wadau wa soka watafurahishwa sana, maanake kwa wananiambia tunahitaji kocha atupe mtazamo wake kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Simba na nini wakifanya kuelekea katika mchezo husika ambao ni wa kuingia katika hatua makundi endapo kama wataweza kuvuka nafasi hiyo.
Nashukuru sana, isipokuwa tu wana Simba tusikate tamaa. Ushindi ni ushindi, wa goli moja, goli 10 ni point 3. Kwa hiyo timu inaposhinda, naona kwenye magrupu au kwenye media wana Simba wenyewe wanaanza kulalamika, oh, ushindi mdogo. Hapana, ushindi ni ushindi, upate goli 3, upate goli 7, yote ni ushindi. Kwa hiyo tuisapoti timu yetu, tuhakikishe kwamba kila mechi inayokuja mbele yetu ni kama fainali, ili tukusanye pointi turudi kwenye ubingwa wetu.
Asante sana.
Shukrani bwana, nashukuru, asante.
Asante. Naam, nilikuwa nazungumza na kocha Talib Hilal, mmoja kati ya makocha ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa historia kubwa ambayo mpaka dakika hii ataendelea kukumbukwa, ni miongoni mwa makocha ambao wameshiriki kuziondoa timu kwa maana timu ambazo walikuwa wakitetea kombe husika, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika. Bingwa mtetezi alitolewa na Simba, na kocha Talib Hilal alikuwa miongoni mwa makocha ambao walikuwa wamesimama kwenye benchi kuhakikisha kwamba kwa maana Zamalek kutoka Misri wanatolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nilikuwa nazungumza naye, ametoa ushauri wake na maoni yake kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na mwendelezo wake, nini wakifanye kuhakikisha kwamba anaenda kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya Afrika, kwa maana ligi ya mabingwa Afrika, kwa maana ya CAF Confederation Cup, yale mashindano ambayo wanashiriki kwa sasa. Kikubwa sana, mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media na subscribe basi channel hii ili uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia kusubscribe na kucomment ni jambo zuri sana ili tuendelee kuwa familia na mwisho wa siku mambo yaendelee kuwa mazuri sana. Chao.